Wakati vyama mbalimbali vya siasa vikiendelea na mikutano ya hadhara nchini Tanzania, chama cha TLP kimejikuta kikishindwa kutekeleza haki hiyo ya msingi iliyoridhiwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kigezo cha kukosa heshima ya mwenyekiti tangu kufariki kwa aliyekuwa mwenyekiti wake Agustino Lyatonga Mrema mnamo Agosti 21 mwaka 2022.
Tuna kaimu mwenyekiti, lakini kaimu mwenyekiti anateuliwa na kikao cha secretariat, watu wachache. Hawezi kuwa na dhamana kubwa kama mwenyekiti aliyechaguliwa na mkutano mkuu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba hata akizungumza, jana alikuwa anazungumza hapa, watu wanashauti kwa sababu hawakuamini kama ana sifa kama mwenyekiti wa chama. Si unanielewa?
Leo Machi 6 mwaka 2023, chama hicho kimeshindwa kufanya mkutano mkuu kwa ajili ya kujaza nafasi hiyo uliotanguliwa na kikao cha halmashauri kuu ya chama taifa baada ya katibu mkuu wa TLP Richard Limo kuahirisha mkutano huo kwa madai ya kuwa amepokea barua kutoka kwa wadhamini wa chama wakiwa na malalamiko ya kuwa uchaguzi huo umegubikwa na mambo ambayo hayawezi kutoa haki, ikiwemo harufu ya rushwa na vurugu wakati wa kikao cha halmashauri kuu kabla ya mkutano mkuu.
Eneo lilionekana halikutosheleza kwa sababu wajumbe walikuwa wengi. Kwa hiyo kwa nia nzuri tukakubaliana kwamba wajumbe wengine watakaa kwenye hicho kichumba hapo. Kwa maana tulikuwa na wajumbe wa halmashauri kuu na wengine wamekaa hapo kwenye hicho kichumba. Kwa mtizamo wao ni kwamba wale waliokaa kwenye hicho chumba hapo hawakutendewa haki kwa sababu mkutano unatakiwa uwe ni mmoja, lakini walikaa hapo hawaoni viongozi wao, hawaonekani kwenye kuuliza maswali. Kwa hiyo wakasema mkutano haukufanyika kwenye mazingira mazuri yanayoweza kutoa haki kwa kila mjumbe. La pili, katika mkutano huo kulitokea vurugu, watu kutokuelewana hapa, kiasi cha baadhi ya wajumbe ambao hawataki vurugu walijitokea nje wakaacha vurugu zinaendelea hapa, na uongozi ukashindwa kucontrol ile vurugu. Kwa hiyo wanaamini kwa kuwa wajumbe wa halmashauri kuu ni wale wale waliokuwa wako kwenye mkutano mkuu, zile vurugu zinaweza kwenda kutokea tena zikasababisha uvunjifu wa amani kwa wajumbe ambao hawataki vurugu. Ya tatu, walibaini kwamba kulikuwa na mazingira makubwa sana ya rushwa kwa wajumbe wakati wakiwa huko chini. Sasa hali kama ile iliyokuwa imeonekana imeonyesha kwamba uchaguzi huo umegubikwa na mambo ambayo hayawezi kutoa haki kwa wana TLP wote kwa ujumla, hata na wajumbe wenyewe wanaokwenda kufanya hiyo kazi.
Hata hivyo, muda mfupi baada ya katibu mkuu wa TLP kutangaza kuahirishwa kwa mkutano huo, wajumbe wa mkutano mkuu wa chama walikuja juu na kutaka uchaguzi huo kufanyika kwa madai ya kuwa viongozi hawatendi haki na kuwa wametumia gharama kubwa kusafiri kutoka mikoa mbalimbali kwa ajili ya mkutano huo.
Sisi tunapokuja katika mkutano, ina maana tumekuja tumejipanga kwamba tunakuja kuchagua viongozi. Hilo linalozungumzwa kwamba kuhusu rushwa, sijui vurugu, kwa kweli mimi sijaliona. Habari ya rushwa sijaiona. Hakukuwa na TAKUKURU ya kusema kwamba amekamatwa mgombea fulani ametoa rushwa. Umeona? Tatu, kwa kweli mimi nilikuwa naomba, nilichokuwa naona kikao kingeendelea. Kwa nini? Itakuwa ni gharama tena mara mbili. Halafu isitoshe, hata kama utakapokiahirisha kikao, kama tutakapokuja mara ya pili, hakutakuwa na tofauti yoyote.
Naomba hivi mkutano ufanyike. Tunahitaji kuwa na mwenyekiti kama chama, kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi mkuu kesho kutwa. Hapa tulipo sasa hivi tunaenda mikoani. Kule mikoani mimi nimetoka, ni mwenyekiti wa wanawake mkoa wa Kilimanjaro. Ninaenda kuambia nini mkoa wangu wa Kilimanjaro? Nawaambia uchaguzi umeahirishwa? Sababu zipi zinafanya uchaguzi uahirishwe? Kama mtu ni wa kupita atapita, kama mtu ni wa kufeli atafeli. Sawa, ninachokiomba demokrasia ifatwe, uchaguzi ufanyike kwa amani na upendo, wa kupita apite, wa kushindwa ashindwe.
Baraza la wadhamini halina mamlaka Ya kuahirisha kikao cha mkutano mkuu, hawana. Na ninashangaa Bwana Lema anakuja kuzungumza hapa, anazungumza kama nani, na yeye alishajiuzuru. Makamu mwenyekiti ndiye angekaa hapa akazungumza na waandishi wa habari. Hii ni kuteka nyara chama.
Sasa watu wanatuletea habari ya kizamani, isipokuwa kama kuna mtu ana katiba ya TLP na kanuni atuonyeshe hapo mahali panaposema eti utakuwa umejiuzuru na sheria za msajili. Msingi ni kwamba mimi ni katibu mkuu kihalali, na hata hivyo uchaguzi huu umeahirishwa. Sasa umeahirishwa, hata kama hiyo sheria ingekuwepo, chama kinabaki bila uongozi. Kama uchaguzi ungekuwa unaendelea, basi hiyo sheria ungeweza kuitumia ingawa haipo. Lakini uchaguzi umeshaahirishwa, maana yake ni kwamba tunarudi kama tulivyo. Basi.
Hadi Wasafi Digital inaondoka katika ofisi za chama hicho zilizopo Magomeni Usalama jijini hapa, iliacha baadhi ya wajumbe waliosafiri kutoka mikoa mbalimbali wakirejeshewa nauli zao kwa ajili ya kuanza safari ya kurejea makwao hadi tarehe ya mkutano mkuu itakapotangazwa. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Digital. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Wasafi Media.